Namshukuru Mungu kwa kweli. Niko vizuri, niko sawa sawa.
Bwana, umeupokeaje usajili uliofanywa na viongozi wako wa Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi baada ya kutambulisha wachezaji wa kigeni watatu kwa mkupuo kwa mara moja?
Kwani mimi si mapema tu niliwaambieni hapa? Au mnasahau jamani? Niliwaambieni jamani, injinia hajawahi kukosea. Yaani injinia hajawahi kukosea tangu kaingia Yanga. Na ndio maana niliwaambia injinia na mwenzake Arafat, sitaki kumsikia mshabiki wa Yanga au mwanachama yoyote anachukua kadi kupambana na injinia. Atakuwa ametukosea sana sisi wananchi. Injinia wamwache apite bila kupingwa, Arafat apite bila kupingwa. Wajumbe ndio wagombee nafasi zao. Kwa hiyo injinia kitendo alichokifanya kutuletea wachezaji watatu ambao international square, mimi nimefurahi sana. Hawa wachezaji sio tena majaribio, ni wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Na ndio maana nikwambieni Yanga ni bingwa mpaka mwisho wa dunia, mpaka labda injinia afe leo au kesho, ndio Simba atapata nafuu. Injinia kaita wachezaji sio mchezo. Wachezaji watatu waliotangaza injinia kaenda kuvunja mikataba Ulaya. Mchezaji kazaliwa Komoro, amezaliwa Ufaransa, raia wa Komoro. Amecheza timu ya taifa ya Komoro, ameingia moja kwa moja kwenye mfumo. Lumugisha hatari, azikika rudi. Wewe unategemea nini mwaka huu jamani? Narudia tena.
Wale wawili ndio hao kumbe.
Mama yangu we. Na wengine tena wageni nikwambie, ambao amechukua kwenye kombe la dunia iliyokwisha. Kenda kuvunja mkataba. Kenda Sevilla kuambia Sevilla namtaka mchezaji huyu. Wakasema sina mtumio, naambia mimi namuomba huyu. Kwa sababu kama Sevilla anakaa benchi anaingia kipindi cha pili, Yanga anatusaidia, yuko hapo Jangwani. Yanga hatari jamani. Kwa sababu Yanga na Sevilla wana undugu na urafiki, na ndio maana imekuwa rahisi kumchukua yule mchezaji. Kaja kuanzia Yanga, akitoka hapa aende Ulaya. Yanga hatari, injinia hatari, GSM hatari.
Wanasema kwamba hamjafanya usajili bali mmeenda kuokota wachezaji, kwa maana mmekwenda kusajili mababu.
Mimi nasema hivi, wewe unanielewa? Wewe ukitaka kujua kwamba Yanga hawajawahi kukosea, sasa hivi wanalia.
Kina nani?
Julio analia, hujamsikia Julio vikao vimeanza kila siku usiku, sasa hivi wanalia kwamba Yanga imechukua kombe mfululizo mara 5. Sasa na sisi tusajili vizuri, sisi sio wanachama sio warudi, sio matawi yafanyaje, kina Julio wanalia. Kumbe kutoka kujua kwamba hata usajili wa mwaka huu umefanya usajili mbovu kabisa Simba. Nimeona kwenye Kagame kule Rwanda. Wameleta striker mbovu mbovu sijai kumuona. Katika nafasi 10 zote kapoteza.
No.
Yaani afadhali wangesema waongee Yanga wapewe hata Dube wasaidie. Jamani Simba mbovu nyie. Yaani kilio cha kulaumu marefa, kilio cha kulaumu GSM anaharibu ligi, kilio cha kuambia Kayoko hafai, sijui na ndio kimerudi tena vile vile. Wakati Yanga sisi tupangieni mechi saa 8, saa 4 asubuhi, refa awe hata MDR, refa awe hata nani, sisi tuko tayari kucheza. Kwa sababu kikosi tulichokuwa nacho, usajili aliofanya engineer. Yaani kama mwana Yanga, kama mwananchi wa nchi hii Tanzania, kama kumsuluhu engineer, wewe una dhambi mpaka basi. Na maisha yako yatakuwa mafupi. Mimi nikwambie. Engineer jinsi anavyoitakaza Yanga, engineer anavyoipamba Yanga, engineer anavyotupa furaha sisi. Ila kuna mjumbe mmoja ndio kakosea kwa mjumbe huyu.
Nani?
Mjumbe wa miaka mingi pale Yanga. Lakini jana amesema kwamba wale mainfluencer wa Yanga, wale wapembe wa Yanga, wale sio wanachama wa Yanga, wale wote mimi nitawafuta nikiingia kwenye ujumbe mwaka huu.
Nani?
Namuonea huruma sana. Kwa hiyo kabla hajatufuta sisi sasa kina mzee Kadege, wanachama wa Yanga wenye timu yetu, yeye anapata kula mbili tu mwaka huu. Hatapata pale kitu chochote pale. Hatapata kula pale.
Kwa namna ambavyo umetazama wasajili zilizofanywa, unaona wachezaji hawa wa kigeni wakiingia moja kwa moja kwenye mfumo wa kocha na pengine wakawa na mwendelezo mzuri, wakawa wanaingia kikosi cha kwanza.
Hakuna majaribio hapo. Wamekwenda kuletwa watu ambao wanatoka kwenye timu zao kwenda kuvunja mikataba. Sio kuchukua watu ambao wamekaa vijiweni wanakunywa kahawa. Sio watu wanacheza bao mitaani. Wamekwenda kuchukua wachezaji ambao wamekwenda kuvunja mikataba engineer. Kwa ni wachezaji ambao wanakuja kukusanya makombe yote. Makombe matano ya Tanzania bara pamoja na visiwani pamoja na kila bingwa mwaka tunaleta sisi Yanga kwa usajili tuliofanya. Lumugisha alikuwa anatakiwa na nchi kama timu kama 5 6 hivi, tena kwa mabilioni ya fedha. Lakini akaambiwa nenda kaanzia Yanga, wewe lengo lako si kwenda Ulaya, nenda kaanzia Yanga uende Ulaya.
Atatua.
Waulize wenzako kina Shabani Nonda walipocheza Yanga walikwenda Ulaya wakatamba mno. Kwa hiyo ukitokea Yanga wewe unakwenda kutamba.
Kwa hiyo wale wawili aliosema engineer ni Girumugisha pamoja na nani? Na una hakika nao?
Na mtu kutoka Morocco ambaye kazaliwa Ufaransa kaenda kuvunja mkataba Lyon Ufaransa.
Yuko ndani hapo.
Nani?
Jamani, jamani. Na nyinyi msione haraka. Yanga mtaiona hadharani. Yanga wamefanya usajili wa kimya kimya kwa sababu sisi tunapotaka kumkimbiza mwizi mkimbize kimya kimya. Yanga haitaki matangazo, imeshagundua kwamba tukitangaza Simba wanakwenda kuharibu usajili wetu. Na ndio maana sisi tumewaingiza choo cha kike.
Kwa nani?
Tukajifanya kama tunataka Dumbia, wao wakamkimbilia Dumbia. Kumbe hamna kitu, maskini ya Mungu. Hizi ni lawama. Watalaumu bodi ya ligi, watalaumu marefa, watamlaumu injinia, watamlaumu kila mtu, atakuwa na laumu. Watalaumu mpaka si mashabiki wa Yanga. Wamekwenda kwa steka mbovu mbovu sijai kuona.
Nani huyo?
Dumbia huyo maskini ya Mungu. Na Dumbia mpira alikuwa anacheza kule nje, angekuja Yanga kwa makocha bora aliyokuja Yanga. Unajua Yanga ameleta kocha ambaye hana mfano hapa Afrika. Kwa hiyo kama Dumbia angekuja Yanga kwa mpira alivyokuwa anaweza, alivyokuwa namuona akicheza nje, angekuja Yanga, Dumbia angekuwa mshambuliaji hatari sana.
Unamzungumzia huyu Dumbia wa Simba?
Dumbia wa Simba ambaye kaja na muonea huruma, kaja kwenye timu ambayo anakuwa mchezaji mbovu sijai kuona mimi.
Ibrahim Dumbia kuwa mchezaji mbovu kivipi mzee Kadege?
Kutokana na timu yenyewe aliyokuja Simba mbovu, hamna viungo wa kumlisha pale.
Yupo Clatous Chota Chama. Una
Nimekwambia hivi juzi nimemuona hapo mimi jamani, Dumbia anatia huruma. Hakuna mtu wa kumpa mipira pale.
Dakika 10 zinatosha kusema Dumbia hafai.
Nasema hivi, kama angekuja Yanga hizo dakika 10 angefunga goli 2 pale. Yanga hii ni viungo hatari kina Okero. Mzize karudi. Lumugisha ndani.
Huyo Mugisha unayemuongelea zaidi ya bilioni 5 injinia zipo?
Hey, mama yangu we. Nimekwambia vipi, Yanga ilitenga bilioni 28 za usajili.
Hizo kampeni za uchaguzi bwana mzee Kadege.
Mama yangu mzazi, mimi nakwambia na hela zilikuwepo, na GSM kasema hela hizi hapa mzee Kadege.
Hizo kampeni za uchaguzi Kadege.
Na tunataka tuchukue wachezaji watano tu katika bilioni 28. Na ndio maana tumeweza kwenda kuvunja mkataba Lyon ya Ufaransa. Yanga imekwenda mpaka Sevilla kwenda kuchukua mchezaji.
Nani huyo katoka Lyon ya Ufaransa?
Ndio maana nakwambia hii siri utaipata baada ya kutangaza wachezaji wetu.
Bado wachezaji wawili pekee.
Ndio wao sasa.
Jezi nambari 6.
Mama yangu we.
Nani?
Kuna kiungo yo hatari.
Bora inasemekana ni Mtanzania.
Mtanzania yupo, jezi nambari 6 yupo. Yule si yupo katika mataifa yule. Kiungo bora kabisa yule. Anakuja kuchukua namba ya Damaro pale. Kwa sababu Damaro tumempeleka kwa Singida huko. Anakuja kuchukua Mtanzania yule.
Licha ya kumbadilisha uraia lakini mambo yamekuwa magumu.
Tumemwambia wewe kwa Yanga hii, wewe kidogo. Mimi nilisemaga siku nyingi kwamba kuna watu wanatakiwa watupishe ili tuchukue kombe la klabu bingwa. Sio kwa sababu ya ligi ya ndani. Ligi ya ndani Yanga haina mpinzani, kila siku nasema mimi. Yeye tutachukua makombe haya hata kama tutacheza Faridi Musa kila siku. Tutaendelea kuchukua makombe. Lakini kutokana na klabu bingwa ndio maana tumewaleta kina Mrugisha hapa.
Wewe umeyasikia maneno ya Julio, unasema utachukua ubingwa mara 6 mfululizo kwa Simba vipi?
Mimi Julio namuamini. Julio namuamini. Julio mimi nimemuona toka anacheza mpira. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nimecheza mpira. Sawa bwana. Mimi nimecheza CDA Dodoma, ligi daraja la kwanza, nimecheza mpira. Kwa hiyo Julio nilikuwa namuona anapocheza Simba, anacheza kwa uchungu na ni mwanachama na mshabiki wa Simba Julio yule. Kwa hiyo Julio anachoongea ananyongea akanyoka, anataka maendeleo Simba. Lakini Julio kabugi. Maendeleo jamani, maendeleo hayawezi kuja Simba.
Kabugi wapi?
Mpaka tuwaachie maendeleo Simba wakati tumewachia tumechukua kombe la Ndondo Cup, lile kombe la ajabu ajabu, na wakaenda kuchafua pale Jangwani. Wakaenda kunya pale mamikojo mwagu mwagu. Tena watu wasiochukua kombe lingine. Hatutafanya kosa hilo. Na ndio maana tumefanya usajili mkubwa. Nikwambia Simba kama asingeenda pale Jangwani kwenda kuchafua, kwenda kutuwekea manzi pale mimavi, sisi tungefanya usajili huu.
Wanasema tarehe 12 tena kwenye ngao ya jamii.
Wakati nafunga ule 5 au 6 au 7, mamangu mzazi mimi nakwambia.
Watarudi, wanarudi Jangwani.
Nasema hivi hawezi kuja, tunawadhalilisha.
Watachimba dawa.
Tunawadhalilisha kwa timu yao ile kwa Rwanda kule.
Unajiamini nini?
Hatuwezi, usajili tufanya mkubwa.
Nyie hamuonekani, wao wanaonekana CECAFA Kagame Cup.
Ndio maana nakwambia tumewaona na tunajua tutajua tuwatekenye wapi ili waweze kuchekesha.
Silaha hazijakufika.
Kitendo anachotaka kuwafanya kwa usajili ule uliokuwa nao. Kitendo anachotaka kuwafanya nyinyi wenyewe mtaona aibu. Kwa hiyo Julio anajisumbua yeye na msimamo. Kwanza na wauzi wenzie nimwambie sasa. Kitendo cha Julio kurudi pale, kufukuzwa mashujaa kurudi pale. Kutaka kusiku kadi ya wanachama sina kila kitu. Wanajua wanataka kuchukua kazi zao. Watu wamekasirika. Kocha Wilson Beka kasirika. Viongozi wa Simba wamekasirika. Hadi Mangungu kachukia. Kwamba huyu anakuja kuchukua nafasi hapa, nafasi zetu.
Julio.
Anakuja kuwavuruga Simba yule. Watu wamechukia. Watu hawamtaki Simba Julio kwa sababu Julio mkweli, hawataki watu wa kweli Simba. Wanatakiwa tu magosha magumashi. Ukweli upo Yanga. Yaani ukitaka ukweli nenda Yanga. Lakini Julio anaipenda Simba kabugi.
Wanamchukia mno mno, wanamchukia hajui tu. Anakwenda kuweka vikao vya usiku mchana na ngapi eti mwaka huu Simba ya ubingwa kwa vyovyote vile. Haiwezekani, nimwambie, kwa sababu yeye atataka hivyo, wenzie hawataki hivyo.
Mzee Kadege, nikushukuru sana.
Usiniambie unanishukuru. Mimi nataka uniambie kwamba Yanga ni bingwa mpaka 2050, hata nani aje pale. Nikwambie, nikuongezee kitu. Nyinyi jua mfuatilii mpira. Wewe angalia Kagame, Yanga ipo kule Rwanda, mashindano mabovu, hata Ndondo Cup ina watu. Yaani Ndondo Cup ikicheza hapa Bandari na watu kuliko Kagame Cup. Kwa hiyo hata yule rais wa Kagame mashindano yake akitaka yawe bora, awe anakuja kuongea na Yanga, lazima Yanga wawepo. Dunia nzima wanajua Yanga sio Simba. Yanga angekuwepo kule watoto wangeangalia mashindano yale na mashindano yangekuwa na thamani. Mashindano yale hayana mvuto. Simba anacheza washabiki wamezidi milioni 7. Lakini kama Yanga angekuwepo pale
Milioni 7 ni washabiki wengi sana, ni idadi kubwa ya mashabiki.
7,000 eti 7,000 jamani. Unaona sasa mpaka nachanganyikiwa kwa sababu Simba mimi siipendi.
Hata 7,000 bado ni namba kubwa.
Hakuna. Kama angekuwa Yanga wako pale. Kama angekuwa Yanga anacheza pale, Yanga alikwenda kucheza kombe kule, kombe la ajabu ajabu tumeenda kulichukua Yanga, tulikwenda kule Rwanda. Uwanja ulijaa mpaka pa kutemea mate hakuna. Watu wanakanyagana, watu mpaka wengine wakapoteza maisha kukanyagana. Yanga hiyo inapopendwa Rwanda hapa Afrika, inapopendwa hapa duniani Yanga. Lakini wamekwenda Simba, watu hawaendi viwanjani. Watu hawaijui Simba. Kwa hiyo mashindano ya Kagame amepooza mashindano sijawahi kuona yale. Kwa hiyo Kagame afanye kila mpango, ajipendekeze Yanga, aiombe Yanga irudi kwenye mashindano. Kagame Cup. Haya, asante sana.